Nitakwenda kujihusisha. Sijui kama mmesoma hayo maneno hapo. Nitakwenda kujihusisha. Naomba haya nitakayoyasema, kama uko hapa uende ukajihusishe, na ndio lengo letu. Kama alivyosema kiongozi hapo, mimi naitwa Theopista Theobald Mallya, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kwa sasa, na nimeambatana na Kamishna Eva. Upo? Sijakuona, umekuwa mfupi kidogo leo. Huyu ni afisa wa ushirikishaji wa jamii mkoa wa Dodoma. Wengine ni waandishi wa habari kama wewe mnavyomuona hapo, ni mwandishi wa habari wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Aliyoko nyuma yangu hapa ndo msaidizi wangu wa karibu, anaitwa Amina. Tuna jitambulishe bwana. Kule polisi tuna kamisheni inaitwa ushirikishwaji wa jamii. Lengo la hiyo kamisheni ni kuishirikisha jamii katika kupambana na uhalifu, na ninyi ndio jamii yenyewe. Kwa takwimu za watu walioko Tanzania kwa sasa, ile milioni zaidi ya 60, ukilinganisha na idadi ya askari waliopo, askari mmoja kwa sasa anahudumia karibu watu 3,000 badala ya watu 400. Kwa hiyo muone ilivyo ngumu kuweza jeshi la polisi kutuliza hali ya uhalifu nchini peke yake bila kuishirikisha jamii. Kwa hiyo ni lazima tushirikishane, tuhakikishe kwamba kwa pamoja tunapambana kuzuia uhalifu, lakini kuzuia dhambi, kwa sababu dhambi ndio uhalifu wenyewe. Kwa mfano mauaji, wizi, zote hizo ni dhambi. Kwa hiyo sisi polisi tunapopambana na hayo matukio, na wachungaji huku nao wanapambana kuwaelimisha watu wao kuacha dhambi ambazo ni uhalifu. Na tunakwenda maeneo mbalimbali, tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini, tunakwenda mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu. Jambo la kwanza ni kuhusu ukatili uliokithiri katika jamii. Kwa sasa hivi kuna ukatili mkubwa sana kwenye jamii. Na tunaposema ukatili tunamaanisha kile kitendo ambacho binadamu anamfanyia mwenzake kinamletea madhara, vikiwepo vipigo, ubakaji, ulawiti, matusi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Dodoma hapa nimeona kuna watu wanapigwa hadi wanakufa, wengine wanajeruhiwa, wanalazwa mahospitalini. Huo ni ukatili. Lakini tumeona watoto wadogo wanalawitiwa sana. Watoto wa shule za msingi na sekondari, wasichana walio chini ya miaka 18 wanaolewa, wanapewa mimba. Huo ni ubakaji. Kisheria ukifanya hilo tendo na binti ambaye yuko chini ya miaka 18, hata kama mmekubaliana, ni ubakaji. Na adhabu yake ni miaka 30 au maisha jela. Lakini yapo mitaani tunaona, unasikia mtoto wa darasa la 6 ameacha shule kwa sababu ya ujauzito. Na tulipofuatilia, kuna mambo yanayosababisha huu ukatili uwepo kwenye jamii.
Jambo la kwanza ni ulevi uliokithiri. Kuna watu ni walevi sana. Mlevi maamuzi yake mara nyingi huwa hayako sahihi. Kwa hiyo mlevi akichokozwa kidogo tu, matusi, vipigo. Tumeona watu wanauza pombe kali kwenye maduka haya ya kawaida kabisa, unakuta madereva wa bodaboda wanakwenda wananunua na viglasi vile wanakunywa, wanalewa, wanasababisha ajali. Kwa hiyo hata kutokufuata sheria za nchi zinasababisha matukio yawepo, kwa sababu mlevi unapompa ile pombe tena mchana, ndio hao unakuta wanabaka watu na kulawiti watoto. Kwa hiyo ulevi mojawapo ya sababu za ukatili, zinapelekea matusi, vipigo, ubakaji na ulawiti. Lakini la pili ni imani za kishirikina. Tumeona watu wengi wanatafuta vyeo, wanatafuta madaraka, wanatafuta mali kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wengi kule wanapewa masharti magumu. Mtu anaambiwa kwamba aende akalawiti mtoto ili apate mali. Kwa hiyo unakuta hivi vitendo vinaenea huko kwa sababu ya kudanganywa na waganga wa kienyeji. Mwingine anaambiwa biashara yako haifanyi vizuri kwa sababu mama yako ni mchawi. Akitoka huko anakwenda anamuua mama yake. Na unakuta ni mtu mzima tu ana miaka 50, 55, mama yake amemzaa, amemlea, amemkuza, lakini mganga anakuja kumdanganya akiwa mtu mzima kwamba mama yake ni mchawi. Matokeo yake akitoka kwa mganga anaua mama, au kama kaambiwa baba yake, au kaambiwa ni ndugu yake. Kwa hiyo imani za kishirikina ndizo zinazosababisha pia mauaji, ulawiti na ubakaji. Na kuna baadhi ya watu wanakuja kushtaki kwamba wamebakwa na waganga wa kienyeji. Yaani amekwenda yeye kule kutafuta tiba, yeye ndo anabakwa. Kwa hiyo waganga wa kienyeji ni shida. Wale wanaopiga ramli chonganishi wanasababisha ukatili. Lakini jambo jingine ni wivu wa kimapenzi. Tumeona watu wengi ule wivu, akiambiwa mke wako ana mahusiano na mtu fulani, aidha auwe mke au amuue huyu anayeambiwa kwamba ana mahusiano na mke wake, au ajiue yeye mwenyewe. Tumeona vijana wengi wanachomana visu, wengine mpaka wanauana kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Mtu mwingine anaenda anaambiwa kwamba huyu mtoto mbona hafanani na wewe, mbona kama anafanana na jirani. Unakuta mtu anaenda anaua mtu kwamba wewe bwana umezaa na mke wangu. Kwa hiyo wivu wa kimapenzi limekuwa ni shida. Lakini pia jambo jingine ni hasira. Kuna watu wana hasira zilizopitiliza, na tumeona adhabu wanazopewa baadhi ya watoto. Mtoto anafanya kosa dogo tu, adhabu anayopewa ni kubwa. Kwa mfano, nasikia baba aua mwanae kwa sababu ameiba shilingi 500. Mama achoma mtoto na pasi kwa sababu amedokoa mboga. Yaani kosa dogo, adhabu kubwa. Tumeona walimu wakipiga watoto wadogo. Unakuta labda mtoto amejikojolea darasani ana miaka 3. Mwalimu anakamata, anakanyaga, anatandika ukutani. Unakuta mtoto saa nyingine anapata madhara. Kwa hiyo hasira. Au mtu anarudi nyumbani, mama amechelewa kupika, makofi. Wengine wanapiga mpaka mtu unakuta uso wote umevimba. Ukiangalia ni kitu kidogo tu. Kwa hiyo hasira nazo tumeona kwamba zinapelekea vipigo, mauaji, kujeruhi, matusi, chuki, visasi. Kingine ni tamaa ya mali. Kuna watu wana tamaa sana ya mali, ndio hao wanaokimbilia wengine kwa waganga wa kienyeji. Wengine unakuta labda mtu amefariki ameacha mali na watoto na mjane.
Unakuta tamaa za ndugu kwenye mali wanawanyang'anya. Mjane anabaki hana kitu, watoto wanaingia mitaani, mitaani wanaenda kule ndo wanabakwa na kulawitiwa, shule pia hawasomi. Kwa hiyo tamaa za mali nazo zinapelekea mauaji, watoto kuishi kwenye mazingira magumu, dhuluma, na wanapoingia kwenye mazingira magumu ndo wanakwenda kufanyiwa ukatili. Jambo jingine ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi nayo imekuwa shida. Unakuta watu wanagombea shamba au hatua chache tu za mpaka kwenye viwanja mpaka wanauana. Na tumeshaona mpaka kwenye mitandao mtu unakuta amejenga ukuta mpaka umeingia kwenye nyumba ya mtu kwenye mlango. Badala ya kukaa na kufuata sheria, unakuta sasa mtu anamvizia mtu akiingia kwenye shamba lake, kwenye kiwanja chake, anakata, anaua. Na baadhi ya kesi unakuta zimeshaamuliwa mahakamani, mtu hajaridhika, bado anaendelea kufanya masuala ya ukatili kutokana na migogoro ya ardhi. Tumeona watu wanalisha kwenye mashamba ya watu, wafugaji, wakulima. Mtu amelima mazao yameanza kukaribia kuvuna, anaingiza ng'ombe, mbuzi, kondoo kule zinakula shamba zima. Matokeo yake wanaorganize, wanawavamia, wanakatana mapanga, wanauana. Lakini lingine sasa hivi madeni, mikopo. Mpaka imefika mahali mnasema mikopo kausha damu. Sisi tunawaambia kwamba ukikopa uwe na uwezo wa kulipa. Kwa sababu tumeona tumeenda kuokota maiti huko watu wamejitundika. Ukisoma kile kikaratasi alichoacha, wale wanaoacha ujumbe, anasema jamani, msihangaike kutafuta aliyosababisha, madeni yamenizidi. Kwa hiyo madeni nayo yanapelekea ukatili, kwa sababu kama wewe baba mwenye nyumba unajinyonga, familia yako unaiachaje? Watoto wataishije? Ndio hao wanaingia kwenye mazingira magumu, wanapata shida. Kwa hiyo kopa ukiwa na uwezo wa kulipa. Na wale ambao ni wanandoa, ni vyema sana mkishirikishana, kwa sababu kuna mtu anakwenda anakopa, mume hajui. Siku amekaa sebleni tu hapo anashangaa watu wanaingia wanaanza kuondoka na TV, makochi, meza, nini. Matokeo yake sasa mwanaume anakasirika, anatandika mke, anajeruhi au anaua. Ukisoma Zaburi ya 72 mstari ule wa 14 inasema hivi: atawakomboa nafsi zao na kuonewa kwa udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Kwa hiyo Mungu hapendi watu waonewe. Wewe ukifanya udhalimu wako, ukionea mtu, Mungu anasema kwamba damu ya hao unaowaonea ina thamani machoni pake. Lakini kwenye imani za kishirikina ukisoma Kumbukumbu sura ya 18 mstari ule wa 10 inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri. Kwa hiyo wewe kama unakwenda kubashiri bashiri kwa waganga, Mwenyezi Mungu anakataza, kwa sababu ndio hiyo inaleta uchonganishi. Unadanganywa, unakwenda kufanya mambo ya ajabu. Lakini ukisoma Mithali ya 29 mstari wa 22 kuhusu hasira, inasema mtu wa hasira huchochea ugomvi na mwenye ghadhabu huasi sana. Kwa hiyo kama una hasira, ujue kwamba wewe ni mtu wa kuchochea chochea ugomvi na kuasi kuu karibu. Lakini pia ukisoma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9 inasema Usifanye hasira kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo uangalie hizo hasira zako, ukikaa nazo muda mrefu zinakuletea shida. Jambo la lingine ni kwenye tamaa ya mali. Ukisoma Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 19 inasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wa walio nayo. Yaani mwenye tamaa ya mali haoni shida kukumaliza. Kwa hiyo na wewe kama una tamaa za mali huoni shida kuwamaliza wengine. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 31 inasema, na wale wautamanio ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Kwa hiyo wewe hata ujilundikie kiasi gani, kuna siku utaviacha. Alafu unaweza ukakuta ulivipata kwa dhuluma, matokeo yake unakwenda kuukosa ufalme. Kwa hiyo tamaa ya mali ni mbaya. Lakini kwenye madeni ukisoma Mithali 22 mstari wa 26 inasema, usiwe mmoja wao wapanao mikono au walio wadhamini kwa deni za watu, kama huna kitu cha kulipa. Hata kudhamini, rafiki yako anaweza akakudhamini na akakuachia manyoya, ukawa wewe ndio unayedaiwa. Kama mlishawahi kusikia wimbo mmoja wa enzi hizo unaimba, naenda kumtafuta Monica Zambia, amekimbia kwa kushindwa kulipa doti 10 za kanga. Sasa mdhamini amekamatwa, amewekwa ndani. Kwa hiyo madeni sio mazuri. Lakini ukisoma Zaburi ile ya 37 mstari wa 21 inasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili, hukirimu. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unakopa kopa tu hulipi, wanakuita ni kwamba huna haki, kwa sababu hata Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa. Na kwenye migogoro ya ardhi ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 5 inasema, mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu vilivyo vya shamba lake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Biblia haijaandika. Ukatili, viburi, madeni, migogoro ya ardhi na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ni lazima soma Biblia, tenda vile Mungu anataka utende. Jambo la pili ni rushwa. Rushwa. Mara nyingi tukiwauliza watu ni watu gani wanakula sana rushwa, wanasema polisi. Sawa, ni polisi. Nani anawapa polisi rushwa? Ni nani anayetoa rushwa? Kwa hiyo ni lazima muache kuwapa polisi rushwa ili wasipokee rushwa. Na sheria inasema anayetoa na anayepokea wote wanafanya kosa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusinyosheane vidole, tuache kutoa rushwa. Na nimewaambia wananchi wa Dodoma, askari yoyote atakaye kudai rushwa nipe taarifa. Toa taarifa, tukomeshe mambo ya rushwa, kwa sababu kwanza rushwa ni adui wa haki.
Rushwa inabadili ukweli kuwa uongo. Rushwa inageuza uongo kuwa ukweli. Rushwa inasababisha mwenye haki anunue haki yake. Kwa hiyo ni lazima tuache. Na kama unafanya kazi kwenye sehemu unayohudumia watu, kama hiyo ofisi ina rushwa, hamwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima tukemee rushwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 8 inasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Yaani mtu anayepokea rushwa anajidai haoni kile anachotakiwa kufanya, wakati anajua kabisa mwenye haki ni A, anampa haki B. Maandiko yanakataza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19 inasema, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa za wenye haki. Rushwa. Hakuna kichaa anayepokea rushwa. Wana akili wale wanaopokea rushwa, tena ni wasomi. Kwa hiyo akili zao zinapofushwa, wanageuza haki, wanampa ambaye hastahili. Lakini pia Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Huyo Mungu mnayemwabudu leo hakubali rushwa. Kwa hiyo usitoe wala usipokee, na uende ukajihusishe kukomesha rushwa. Na ukisoma Zaburi ya 15 mstari wa 5, ni watu gani ambao watakao kwenda kusimama kwenye kilima kitakatifu? Inasema, asiyekopesha fedha zake kwa riba, wala hakupokea rushwa kumdhulumu asiye na hatia. Si mnasoma Biblia nini? Soma vifungu hivyo. Usitoe rushwa kumdhulumu asiye na hatia. Mithali 29 mstari wa 4, kwa haki mfalme huipa nchi uthabiti, bali mfalme aliye na tamaa ya rushwa huiangamiza. Kama wewe una kataasisi kako, ni kiongozi, unapenda rushwa, ofisi yako haiwezi kuwa na uthabiti, itakuwa ni sehemu ya hovyo tu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba masuala ya rushwa yanapotea katika eneo ambalo unalisimamia. Jambo lingine ni swala la ulawiti, ushoga na ubakaji. Hali sio nzuri. Watoto wengi wanalawitiwa, na hapa Dodoma haya matukio yapo. Mzazi, mlezi, simamia, ongea na mwanao, haijalishi ana umri gani. Watoto wengi wamelawitiwa, na haya matukio yanafanyika majumbani, yanafanyika mitaani na yanafanyika mashuleni. Kwa hiyo muone jinsi ambavyo hali si shwari.
Na ndio maana sasa hivi tuna kampeni yetu inaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu. Kwa hiyo uhakikishe kwamba nyumbani kwenu familia yako haina mhalifu. Na hao watoto majumbani kule wanafanyiwa na ndugu mnaowakaribisha, baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, binamu. Unamwambia alale chumba cha watoto. Kule mashuleni tumewaambia wale watoto, mzazi wako akikwambia ulale na mgeni usikubali. Na akikwambia kwa nini, waambie polisi wamesema tusilale na wageni kwa sababu watu wa sasa hivi wamekuwa na roho mbaya, wanabaka na kulawiti watu. Na tunawafundisha kuto kudanganywa. Mtoto anaweza akawa anapita njiani, mtu anamuita tu anamtuma, akiingia ndani anamfuata kule, anamfanyia huo unyama. Kukubali zawadi ndogo ndogo, njoo nikupe chips, sijui pipi, soda, biskuti. Tumeona watoto wengi wanabakwa na kulawitiwa kwa kurubuniwa. Hivyo tunawafundisha mashuleni wasikubali zawadi ndogo ndogo, lakini pia tunawaambia wasiogelee kwenye yale madimbwi, kwa sababu tumeona wengi wanapoteza maisha kwa sababu wanaogelea kwenye mashimo yale ambayo yamechimbwa aidha kwa ajili ya michanga au kokoto. Na ninyi muwaambie watoto wasiogelee kwenye hayo madimbwi. Lakini swala la ushoga watu sasa hivi wanalichukulia kama fashion. Yaani mwanaume anapenda mwanaume mwenzake, wengine wanaoana kabisa wanaishi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni machukizo, ni dhambi, na kisheria pia ni kosa. Kumwingilia mtu kinyume cha maumbile ni kosa la jinai, na adhabu yake ni kifungo cha miaka 30 au maisha jela. Ukisoma Mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 22 inasema, na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye au na mkwewe. Kwa hiyo kama unaenda kwa mganga na kuambia eti sijui utembee na binti yako au mkweo, Biblia inakataza, ni dhambi. Lakini ukisoma hiyo hiyo Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13 inasema, tena mtu mume alalaye na mtu mume kama alalaye na mtu mke, wote wawili wanafanya machukizo. We unayefanya na anayefanywa, wote wanafanya machukizo. Na Biblia inasema hakika watauawa. Kwa hiyo muongee na vijana wenu. Maana unaweza ukashangaa sasa hivi kijana wako wa kiume anakuja na kuambia anataka kuolewa. Waambieni ubaya wa haya mambo. Kwanza sio mila na desturi za Kiafrika, ni mambo ya kuiga, wala hayana afya kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, na kwenye ndoa ni mke na mume. Hapa hajaandika kwamba aambatane na mwanaume mwenzake au mwanamke mwenzake, ataambatana na mkewe. Na haya mambo hata kwenye ndoa yapo.
Yaani couples unakuta na wenyewe haya mambo wanayafanya. Ukisoma Warumi ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 24 utaona anasema kwamba hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo wakayaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyafanya yasiyofaa. Someni Biblia. Haya mambo yapo na yanafanyika. Na ukifanyiwa toa taarifa, ni kosa la jinai. Na ukisoma mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22 inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Kwa hiyo wale wanaofikiria kwamba ni fashion, kwamba ni maisha ya kawaida, Biblia inakataza. Chunguzeni watoto wenu wanaokwenda shule za boarding, wakirudi ongeeni nao, kwa sababu kwa sasa hivi maisha ya dunia yamekuwa ni bora kuliko kufundisha mambo ya kimungu. Na ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 unasema Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa kama umeambiwa ukazae uongezeke, alafu unaoa mtu wa jinsia yako, sijui mnaongezekaje? Kwa hiyo maagizo ya Mungu ni lazima yafuatwe. Nini kifanyike? Ukisoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 unasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo tutubu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine, kuhakikisha kwamba huu uchafu unakomeshwa. Lakini Mithali 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hapa kuna mambo mawili makubwa: kuziungama na kuziacha. Usipoacha dhambi, usitegemee kwamba kuna siku utamuona huyo unayemwabudu. Tuache dhambi, tumrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisoma ile Mithali 29 ule mstari wa kwanza unasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla na hatapata dawa. Kama ni kuhubiriwa, mmehubiriwa sana. Kama ni kuonya, mmeonywa sana. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuacha. Na ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 inasema, lihubirini neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Na mimi ninakemea ukatili, ninakemea rushwa, ninakemea ubakaji, ulawiti na ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.